Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Naitwa Pastor Laizer. Leo tunaendelea na aina ya sadaka inayoitwa fungu la kumi. Fungu la kumi, yamkini umeshasikia kwa majina mengine kama zaka. Leo wacha nikufafanulie kwa jinsi Mungu atakavyonisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Fungu la kumi ni sadaka yenye mkataba au agano na Mungu. Na Mungu ametoa maelekezo ya kwamba endapo mtu hatatoa aina hii ya sadaka, zipo adhabu zifuatazo baada yake. Kitabu cha Mwanzo 14:20, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako Abraham, akampa fungu la kumi la vitu vyote. Hapa aina hii ya sadaka inaitwa fungu la kumi. Baada ya vita, Abraham kuna vitu alipokea ikawa sehemu. Lawi 27:30, tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Hapa aina hii inaitwa zaka, sadaka ambayo mbele za Bwana ni takatifu kwa ajili ya matumizi ya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 28:22, na jiwe hili lililosimamishwa kama nguzo itakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Ni sadaka ambayo pia inajulikana kama fungu la kumi. Kawaida mtu akila vitakatifu vya Bwana hukumbana na adhabu. Wengine inaweza ikatokea kufa yeye mwenyewe au mifugo yake, kazi kuharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hili Bwana Yesu atusamehe kwa kuiba zaka. Lakini ziko taratibu za utoaji wa zaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unapokuwa na mapato yako, sehemu ya kumi ndio inatolewa zaka, na inatakiwa itolewe kamilifu. Kama zaka yako labda pato lako ni 100,000, toa shilingi 10,000. Ukitoa 9,000 wewe ni mwizi kama wezi wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mstari wa tatu, sura ya 3 Yohana 16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na uzima wa milele nao unatokana na utoaji wa Mungu kwa ajili yetu. Kwa suala la utoaji, kuna kitu kinatokea ambacho kinaitwa uzima wa kile kitu. Ile sehemu ambayo umeitolea ile zaka au ile fungu la kumi, kuna uzima unaendelea kuwepo. Kama ni ajira, hautakaa ufukuzwe. Kuwa mwaminifu tu kwenye kutoa sadaka hiyo inaitwa fungu la kumi. Kama ni biashara, haitakaa ife, watachezea, watagaragaza, watafanya vile na vile. Lakini ukiwa mwaminifu kutoa fungu la kumi, inaenda kulinda hiyo kazi yako. Biblia inasema yeye atamkemea yeye alaye. Manake yule anayekuja kuleta roho zake za chuma ulete haitapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa mwizi, hiyo biashara itakuwa na kuharibika, inakuwa na kuharibika. Utashangaa unakuwa na madeni yasiyoeleweka, kumbe fungu la kumi inajitafuta yenyewe. Sasa unaweza ukaniuliza, mchungaji, kazi ya fungu la kumi ni nini? Nijibu ni moja tu. Kwanza, mpokeaji wa fungu la kumi ni mchungaji. Kama mimi hapa napokea fungu la kumi kutoka kwa wanangu wana Ebeneza. Kazi yake ni kuhakikisha kuwa nyumba ya mtumishi wa Mungu au nyumba ya alipo mtumishi wa Mungu ina utoshelevu wa chakula. Kwa lugha rahisi nyepesi sio papaswa papaswa, fungu la kumi ni kwa ajili ya mchungaji, ni matumizi yake, ni posheni yake, ni posheni yake au mshahara wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatupendi kuita mshahara kwa sababu Mungu si ametuita. Hata pasipo watoaji wa fungu la kumi tungemtumikia tu. Amen. Kwa chakula kile unachokitoa, ukiacha kutoa fungu la kumi, maana yake ni mchoyo kwa mchungaji anayekuombea, ni mchoyo kwa mchungaji anayekuhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini faida yake